Unaweza, unaweza, unaweza e Mwokozi, unaweza e Mwokozi, unaweza, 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 unaweza e Mwokozi, unaweza e Mwokozi, unatosha, unatosha, unatosha e Mwokozi, unatosha e Mwokozi, unatosha, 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 unatosha e Mwokozi, unatosha ewe Yesu. Alipo Bwana yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana, alipo Bwana, alipo Bwana yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana, alipo Yesu, alipo Yesu yote yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana, alipo Yesu, alipo Yesu yote yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana, alipo Roho, alipo Roho yote yanawezekana, alipo Roho Mtakatifu yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana. Yote yanawezekana, yote yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana, yote yanawezekana, kwako mama yangu yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana, yote yanawezekana, kwako Kongo yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana, kwako Afrika yanawezekana, kwako Kongo yanawezekana, Alipo Yesu yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Haleluya, pendwa, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Pendwa, Bwana Yesu asifiwe sana, mwana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa katika jina la Yesu. Haleluya. Ni wakati mzuri ambao Mungu ametupa neema tena siku ya leo ya kuweza kusimama mbele zake, kumuita, kumtukuza, kumshukuru, kumsujudia, kumpa sifa na utukufu, kumimina mioyo yetu kwake na kuyafanya yale ambayo yanatupasa kuyafanya sawasawa na mapenzi yake Mungu. Ni wakati mzuri. Kwa hivyo tunamshukuru tena, tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya neema hii. Nikiwa ninaomba hapa, nikawa ninakumbuka taifa la Kongo. Nikasema yote yanawezekana anapokuwepo Yesu. Unapokuwepo na Bwana Yesu, hata wakati unapita katika nyakati ngumu ambazo akili za kawaida za kibinadamu haziwezi kujua wala haziwezi kuelewa, lakini kwake Mungu yote yanawezekana. Usichoke wala usishindwe. Wewe mama, wewe baba, wewe mtumishi ambaye unatenga muda wako kwa ajili ya kuombea mataifa yenye vita, mataifa mbalimbali, usichoke wala usikate tamaa, maana neno la Mungu linasema ya kwamba tuombe bila kuchoka. Atakayeshinda atavikwa taji. Kwa hivyo tusiache kuomba, tuombe bila kukoma, kwa sababu mshtaki wetu yupo na anayatenda na anayafanya na anatushtaki kila majira na kila wakati, akifuatilia njia zetu zote. Kwa hivyo katika yote ambayo tunapita nayo, tusiache kumuita Yesu, tusiache kumuomba na tusiache kumshukuru Bwana wetu Yesu Kristo sawasawa na uongozi wake anavyoendelea kutuongoza. Hata wakati ujisikii, simama, simama uombe, inuka uombe, usiache kumuomba, usiache kumlingana Mungu, usiache kuyatafuta mahusiano na Mungu wetu aliyetuumba katika hii dunia na akaiumba hii dunia na kila kitu kiijazacho, vyote yeye ameviumba kwa namna na kwa uzuri ambao hauelezeki. Ukitizama milima na mabonde, ukitizama mito, ukitizama bahari tofauti tofauti, ukiangalia katika depth na katika length za hii dunia, unaona kabisa si kazi ya mwanadamu, ni kazi yake Mungu ambaye ameifanya kwa ustadi mkubwa. Ukimwangalia mwanadamu mwenyewe na ule uwezo ambao Mungu ameuweka ndani ya mwanadamu, ambao yamkini hatujajua, yamkini hatujatambua ile nguvu ambayo Mungu ameiweka ndani yetu, ni uwezo mkubwa sana, ni namna ya ajabu sana, kwa sababu ametuumba kwa sura na mfano wake. Kama ametuumba kwa sura na mfano wake, ina maana ametuumba na uungu ndani yetu. Lakini hatujaweza kufikiria mahali hapo kwa sababu hatujatambua, tumezibwa macho na ibilisi shetani anatutoa katika reli, tushindwe kuwa na mahusiano na Mungu wetu, tunashindwa, tunakosa kuona vizuri. Lakini leo mpendwa, tutaenda kuona vizuri katika nyakati hizi, tutakwenda kuona vizuri kwa sababu Mungu atakwenda kufanya kazi waziwazi, atalidhihirisha neno lake katika namna ya wazi sana ambayo kila mmoja ataona na kujua, na kila mmoja atakiri na kusema ya kwamba huyu ni Mungu ndio ametenda, kwa ajili ya utukufu wake atafanya katika jina la Yesu. Pendwa, nisamehe kwa sababu ya sauti yangu lakini hatutazuilika kufanya maombi na wala hatutazuilika kusimama katika nafasi zetu katika jina la Yesu. Basi mpendwa, bila kupoteza wakati, twende tukaombe katika tena muda na wakati kama huu ambao Mungu ametujalia, tukamshukuru Mungu. Usiache nikaomba peke yangu, na wewe omba mpendwa. Wewe Mungu ambaye amekupa neema ya kuwepo mahali hapa, ama ni muda huu ama ni wakati utakaokuja, utakapofungua, utakapokuta, usiache nikaomba peke yangu, omba pamoja na wewe, tuombe pamoja, tumlingane Mungu pamoja kwa maneno yetu sawasawa na Roho Mtakatifu anavyotuongoza, tukauone wema wa Mungu na ukuu wa Mungu. Amina. Tunamwalika Roho Mtakatifu mahali hapa, ni mwalimu mwema sana. Roho Mtakatifu ni mzuri. Roho Mtakatifu ni mwalimu mwema. Mungu wetu hakika neno lake ni amina na kweli. Anaposema ya kwamba hatotuacha yatima, ni kweli hajatuacha yatima, na Roho Mtakatifu yupo na anafanya kazi kila wakati, na yupo pamoja na sisi majira yote. Anatusaidia, anatusemesha sana, anasema na sisi kila majira, kila wakati. Ni sisi tu tukae katika nafasi zetu kwa ajili ya utukufu wake Mungu, tukapate kwenda kuyaona haya yote katika jina la Yesu, amina. Basi twende tukaombe kwa jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako e Bwana, kwa sababu wewe ni mwema, kwa sababu wewe hakuna wa kufananishwa wala wa kulinganisha na wewe Bwana. Tunakuabudu kwa sababu fadhili zako ni za milele. Fadhili zako Mungu ni za milele. Fadhili zako Mungu hazina mwisho. Fadhili zako Mungu ni za ajabu. Tunakutukuza, tunakuinua, tunakuabudu Bwana. Hakuna mwingine kama wewe, hakuna wa kufananishwa na wewe, hakuna wa kulinganishwa na wewe. Ni wewe tu Mungu usiyeshindwa. Pokea sifa na utukufu Bwana. Tunasema asante kwa ajili ya muda huu, nasema asante kwa ajili ya mpendwa huyu, nasema asante kwa ajili ya taifa hili, nasema asante kwa ajili ya bara la Afrika, nasema asante hata kwa ajili ya kila mmoja mahali hapa, ninasema asante kwa ajili ya kanisa lako e Bwana. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya mataifa yako yote Bwana ambayo umeyatengeneza na kuyaumba kwa namna na kwa jinsi ya kiajabu sana, kwa namna ambavyo Bwana hakuna jicho la mwanadamu wala akili ya mwanadamu inayoweza kufikiria Bwana, lakini wewe umefanya katika ukuu wako. Ninakushukuru, ninakutukuza Bwana kwa jinsi ambavyo unaendelea kutenda katika maisha yetu e Bwana, jinsi ambavyo unaendelea kusaidia watoto wako, jinsi ambavyo unaendelea kututoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Ninakushukuru, ninakuinua, ninakutukuza kwa ajili ya kila jambo e Bwana. Afya njema Bwana tunakushukuru kwa ajili ya kila kitu Bwana, tunakushukuru hatua katika maisha Bwana, ulinzi ambao unaendelea kutuachilia Bwana, kuwapo hai Bwana Yesu, kutoka katika barabara na kurudi majumbani mwetu tungali tukiwa salama, tungali hatujapata ajali, tungali tuko na afya zetu Bwana, ni neema iliyo kubwa sana, na ndio maana tunakushukuru Bwana, ndio maana hatuachi kukulingana Mungu, ndio maana hatuachi kukuita Bwana Yesu, ndio maana hatuachi kukuita Mungu wetu, kwa sababu tunajua ya kwamba wewe ndio nguvu zetu Bwana Yesu, wewe ndio nguvu zetu. Tunakuja mbele zako, tunakushukuru, tunasema ni asante Bwana, pokea sifa. Tunasema ni asante Bwana, pokea utukufu. Hakuna wa kufananishwa wala wa kulinganishwa na wewe. Ni nani Bwana? Tunakutukuza, tunaliinua jina lako, tunakutukuza. Hakuna wa kufanana wala wa kulingana na wewe. Pokea sifa na utukufu Mungu wetu, tunasema ni asante, tunakurudishia sifa na utukufu e Bwana. Tunakuja mbele zako majira haya tukiomba rehema, tukiomba toba Bwana, kila namna ambapo tumekukosa na kila namna ambapo tumekwenda kinyume na mapenzi yako Mungu. Naomba rehema, ninaomba toba Bwana, ninaomba unisamehe dhambi zangu mimi mwenyewe, ninaomba unisamehe dhambi kwa ajili ya familia yangu Bwana, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya ndugu zangu, kwa ajili ya wazazi wangu Bwana, kwa ajili ya mwenza wangu. Ninaomba rehema, ninaomba toba Bwana, ninaomba rehema, ninaomba toba kwa ajili ya wafanyakazi wenzangu, kwa ajili ya taifa hili Bwana. Ninaomba ukaturehemu Bwana kila namna ambapo tumekukosea Bwana, kwa ajili ya mazingira niliyopo Bwana, ninaomba rehema, ninaomba toba Bwana, ninaomba ukatutakase Bwana, ninaomba ukaachilie ile damu yako Yesu, damu yako Bwana ikapate kwenda kushuka mahali hapa, ikapate kwenda kututakasa. Damu yako Yesu ikapate kwenda kututakasa, ikatuondolee kila nguvu mbaya, ikatuondolee kila kazi za giza, ikatuondolee kila hila, ikatuondolee kila nguvu mbaya na kila uharibifu. E Bwana, ninanyunyiza ni damu ya Yesu sasa ikapate kwenda kutuosha. Roho Mtakatifu, tunakualika mahali hapa, karibu, chukua nafasi yako sahihi Bwana, ukapate kwenda kutusaidia, ukaseme nasi sawasawa na vile utakavyo, ukaseme nasi, ukatusaidie tukaenende sawasawa na mapenzi yako e Bwana. Karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho mwema, karibu Roho Mtakatifu ukatufundishe, karibu Roho Mtakatifu ukatukumbushe, karibu Roho Mtakatifu ukatuhuishe tena, ukatupandishe juu tena Bwana, ukatusaidie Mungu wetu katika jina la Yesu wa Nazareti. Maana tizama, mbwa mwitu ni wengi na nao ni wakali, wametuzungira, wametuzunguka wakiwa wamevaa ngozi ya kondoo Bwana, lakini kumbe ndani yao ni mbwa mwitu wakali. Leo tunauingia ulimwengu wa roho sasa kwenda kufanya vita na kila uharibifu, maajenti wote wa kuzimu na kila kazi zote za giza Bwana. Tunafanya vita katika ulimwengu wa roho, tunapangua roho za uchawi, roho za uganga, roho za ushirikina, roho za majini, roho za mapepo, kila roho mbaya, kila mapando ambayo kuyapanda Baba yetu wa mbinguni tunayapangua, tunayaharibu, tunayasambaratisha sasa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Tunavuruga kazi zote za giza, tunavuruga kazi zote za kuzimu, tunateketeza kila utendaji kazi na nguvu zote za yule mwovu shetani. Tunapangua mipango yote ya giza, tunapangua kila kalenda za kuzimu, tunazipangua sasa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ratiba zote za kuzimu zilizoandaliwa juu ya maisha yetu, zile ratiba za kutuletea uharibifu, ratiba za vita Bwana, Zile siku za vita walizotuandalia mbele, zile siku za magonjwa walizotuandalia mbele, zile siku za uharibifu walizotuandalia mbele, zile siku za misiba walizotuandalia mbele, tunakwenda kinyume nazo, tunazivunja leo, tunaziharibu leo, tunateketeza leo, tunapindua leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Zile siku za uharibifu, zile siku za vita, zile siku Bwana za misiba, zile siku za vilio, zile siku za hasira, zile siku za uharibifu wa kila namna, zile siku Bwana za ajali walizoziandaa mbele ya maisha yetu, zile siku za mikosi walizoziandaa mbele ya maisha yetu, zile siku za vifungo Bwana, zile siku za kuchukuliwa mateka walizoziandaa mbele za maisha yetu, tunazivunja, tunaziteketeza, tunazipangua, tunaziharibu katika jina la Yesu wa Nazareti. Tunakataa, tutaingia katika mtego wa ibilisi shetani katika jina la Yesu wa Nazareti. Tunateketeza, tunatanguliza moto wa Yesu mbele yetu, tunatanguliza damu ya Yesu mbele yetu ikapate kwenda kupangua kila vita, kila vizuizi, kazi zote za giza, kila vizuizi walivyoviwekea katika hatua zetu tunavipangua katika jina la Yesu. Tunapangua kwa damu ya Yesu, tunavuruga leo, napangua kila uharibifu, pangua sasa katika jina la Yesu. Tunapangua sasa kila uharibifu, vizuizi vyote Bwana tunavipangua leo katika jina la Yesu wa Nazareti. Tunavuruga yote, tunateketeza yote, tunaharibu yote, tunateketeza yote, tunaharibu yote kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Tunavuruga kazi zote za giza, napangua roho za uzito, kila uzito katika anga ninapangua sahi kwa jina la Yesu, napangua sahi kwa damu ya Yesu, napangua sahi katika jina la Yesu, napangua sahi kwa damu ya Yesu, napangua sahi katika jina la Yesu, napangua roho za uharibifu, napangua roho za uharibifu, ninapangua roho za uchawi, uganga, napangua sasa roho za kutokumiliki zilizoachiliwa kwa watoto wa Mungu. Ninasema ninapangua sahi, tunakwenda kumiliki kile kilicho cha kwetu katika jina la Yesu wa Nazareti. Tunaharibu hizo kazi zote za giza, tunazivunja, tunaziteketeza sahi katika jina la Yesu wa Nazareti. Tunafanya vita katika ulimwengu wa roho kupangua kazi zote za giza. Tunafanya vita na yote anayesimama mbele yetu. Imeandikwa, laaniwe yule mtu ambaye anazuia upanga wake kumwaga damu, nasi tunatoa panga zetu kutoka katika ala zake, tunakata kata kila uharibifu, tunakata kata wale wote wanaosimama kutuzuia mbele yetu, tunawakata, tunawaharibu, tunataka kupita mbele katika jina la Yesu wa Nazareti. Joshua alimuuliza yule malaika, wewe ni wa upande gani? Nasi sasa tunakuja katika jina la Yesu wa Nazareti. Yoyote aliyesimama mbele yetu ambaye sio wa upande wetu, ambaye sio upande wa Bwana Yesu, tunawakata, tunawaharibu, tunasambaratisha, tunasonga mbele. Hatutaki vizuizi, tunataka kufikia hatima zetu kwa jina la Yesu. Tunataka kufikia hatima zetu, tunataka kufikia destiny zetu katika jina la Yesu wa Nazareti. Tunakata kata hizo kazi zote za giza. Wanasimama katika mataifa, wanasimama katika mataifa wakizuia destiny za mataifa, wakisababisha vita kwa sababu wanataka kuharibu destiny za watoto, destiny za vizazi vinavyokuja. Ninasema leo ninapindua, ninasema leo ninapindua kwa damu ya Yesu. Ninakatakata wote, vizuizi vyote tunavikatakata vyote kwa damu ya Yesu, tunakatakata vyote katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, kwa sababu hakuna wa kufananishwa wala wa kulinganishwa na wewe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru, tunakualika mahali hapa e Bwana, hata tunapoingia katika tafakari ndogo ya neno hili e Bwana, tafakari ya muda mfupi ya neno lako e Bwana, ninakusihi ukapate kwenda kuonekana na kutawala e Bwana, ni katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana, tumeyaomba yote katika jina la Yesu, amina. Asante Bwana Yesu, na kwenda kinyume na roho zote za malipizi na visasi, ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu, amen. Mpendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa, usichoke kuomba, omba kila wakati. Ikifikia wakati wa vita, omba. Ikifikia ni maombi ya kumlingana Mungu, kumuomba, kumlilia Mungu, kumweleza Mungu shida, mwambie. Kuwa wazi mbele za Mungu, omba bila kuchoka. Ukiona haujisikii, omba. Ukiona unajisikia, omba. Lazima uwe tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa. Haleluya. Basi leo kwa neema yake Mungu nina neno ambalo nililipata katika wiki hii, nikasikia moyoni mwangu ya kwamba hili ndilo nitakalolinena katika siku ya leo tutakavyokutana kwa ajili ya kuendelea kumlingana Mungu, kuendelea kumtukuza Mungu, kuendelea kumwinulia Mungu madhabahu, yani kuendelea kuservice madhabahu kwa ajili ya Mungu wetu. Amina. Ni lazima tuombe, ni lazima tumlingane, lazima tumuite, ni lazima tujitoe kwa ajili ya Mungu wetu. Amina. Wanaoenda kwa waganga wanafanya hivyo, wanaoenda kuabudu mizimu wanafanya hivyo. Mimi na wewe kama tunaabudu Mungu wetu, Bwana wetu Yesu Kristo, ni lazima pia tufanye hivyo. Lazima, lazima ni principle, na lazima ukumbuke mpendwa, maisha ni ya kiroho. Hakuna jambo linalotokea katika ulimwengu wa mwili ambalo halijaanza rohoni. Ndiyo principle ya maisha. Watu wengi wanaweza wasikueleze hilo. Watu wengi wanaweza wakakwepesha wakakwambia vinginevyo.
Kama vile ni vitu vya kufikirika, lakini mimi ninakwambia ukweli usiopingika, maisha ni ya kiroho, na kama maisha ni ya kiroho, lazima tujifunze kuingia ulimwengu wa roho kwa maombi, kwa sababu ndio njia ambayo sisi tunaweza kuingia ulimwengu wa roho kwa maombi, kupitia Roho Mtakatifu, kuweza kwenda kubadilisha yale mabaya ambayo yamewekwa, na tuweze tukapanda ya mema, na yale mema yasibaki kwenye ulimwengu wa roho, yatokee katika ulimwengu huu wa damu na nyama, tuone yakitokea, kama vile Eliya alivyofanya, alivyowaambia ya kwamba mvua inakwenda kunyesha. Alirudi akaenda ndani ya pango, akaenda kumlingana Mungu, kumwaomba ili ile mvua sasa itoke kwenye ulimwengu wa roho irudi katika ulimwengu wa damu na nyama. Ndivyo hivyo tunavyopaswa kufanya, ndipo mahali na sisi tunapata nguvu zetu. Lazima tukae vizuri katika jina la Yesu, amina. Basi mpendwa, tafuta sana kuwa na Bwana kwenye njia zako zote, naye atakufanikisha. Usipoteze sauti ya Mungu, usiutupe utakatifu wako na ujasiri Mungu aliyokupa, bali Mungu akujalie kuwa nawe kwenye njia zako zote. Utakapokuwa na Mungu kwenye njia zako zote, uwe na uhakika ya kwamba Mungu atakufanikisha. Haleluya! Utakapotembea wewe mwenyewe kwa akili zako peke yako, unaweza ukawa defeated kwa namna moja ama nyingine kulingana na mazingira tunayoishi nayo, kwa sababu unakuwa unakosa nguvu ya kiroho. Lakini unapokuwa na Mungu, Bwana Yesu, ambapo ni ultimatum, ndiyo nguvu kubwa, ni Mungu wa miungu yote, ni Bwana wa mabwana wote. Kuna miungu hii na hii na ile, lakini Mungu Bwana wetu Yesu Kristo ni Mungu wa miungu yote. Amina. Kwa hiyo ni muhimu sana tukajifunza kutembea na Mungu, tukajifunza kwa bidii, tukajua ni kwa namna gani tunaweza kutembea na Mungu na tukafanikiwa katika njia zetu zote. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 39 mstari wa 2 na mpaka mstari wake wa 5. Neno la Mungu linasema, Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akasitawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake. Amen. Tunaona ya kwamba nini ambacho kilimsaidia Yusufu mpaka akaweza kupata kibali kila alipokuwa anakwenda. Nini ambacho kilimsaidia Yusufu hata asiuawe na ndugu zake ambao walikuwa wamepanga kumuua kwa sababu tu ya wivu. Tunajifunza ya kwamba Bwana akawa pamoja na Yusufu. Bwana Yesu alikuwa pamoja na Yusufu, alikuwa pamoja na Mungu. Amina. Mimi na wewe pia yatupasa tuwe na Mungu katika njia zetu zote, ili yeye Mungu ndiye akatufanikishe. Na hata utakapofanikiwa mpendwa, ujue ya kwamba ni Mungu ndiye amekufanikisha. Ukiendelea kusoma hichi kitabu cha Mwanzo, ukisoma habari za Yusufu, utaona hata pale ambapo walikuwa wakimfuata kwa ajili ya kufasiri ndoto, alikuwa wanamwambia, tumeambiwa kwamba wewe utaweza kutuambia maana ya ndoto hii. Akasema Bwana Mungu anaweza, ndiye atakaye kuambia maana ya hiyo ndoto. Amina. Kwa alikuwa yeye alikataa kujiweka yeye kwenye nafasi ya Mungu, akataka Mungu abaki kwenye nafasi yake. Leo hii tuna watumishi wangapi? Ama sisi wenyewe tu ambao labda tunafanya hizi kazi za kawaida za mikono, biashara na vyote, ambavyo tukafanikiwa kidogo ndani ya Kristo Yesu, tukamtoa Mungu hapo, tukaanza kukaa sisi kwamba ni sisi ndio tumefanikiwa kwa akili zetu. Hapana. Jifunze kumwacha Mungu akae kwenye nafasi yake, na wewe kaa kwenye nafasi yako. Daima angalia kutenda sawa na mapenzi ya Mungu. Haleluya. Kwa nini umuogope mwanadamu? Vijana wangapi leo wana ujasiri wa kukimbia dhambi kwa namna ambavyo Yusufu aliikimbia dhambi ya uzinzi? Tena kumbuka ni kwamba ni mke wa bosi wake, ni tajiri. Leo vijana wangapi ambao wako katika hali za kawaida wana uwezo, hata ambao hawako katika hali za kawaida, wana uwezo wa kuikimbia dhambi kwa ujasiri wa namna hii?
Ushindi mkubwa sana wa dhambi unauona pale ambapo una ujasiri wa kutokutenda dhambi hata ukiwa mwenyewe, yaani hakuna mtu ambaye anakuona. Yusufu alikuwapo yeye na mke wa nani tu, Potifa, Mke wa Farao Potifa, si ndio? Lakini aliweza kuikataa hiyo dhambi. Amina. Angeweza kusema wacha nifanye tu kwa siri siri, nitakuja niende nikaombe msamaha kwa Mungu. Si ndivyo vijana wengi tunavyofanya? Nasema wacha nifanye tu Bwana hii mara moja tu, wacha nizini na huyu baba hii mara moja tu, nina shida sana na hii 100,000 niipate ili niweze nikafanya. Wapendwa, Mungu hadhihakiwi. Chochote apandacho mtu hicho atakivuna. Wapendwa, Tujifunze kutoka kwa kina Yusufu, tusome neno la Mungu tuone. Tukisoma kile kitabu hicho cha Mwanzo, ile sura ya 39 mstari wa 9, tukiendelea hapo mbele, neno la Mungu linasema hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa, nimkose Mungu? Hajasema anatafakari jinsi ambavyo Mungu amemfungulia milango mahali pale. Akatafakari jinsi ambavyo Mungu amefungua moyo wa Farao, hata milango yake ikafunguka, akakaa mahali pale kwa amani. Kumbuka alitoka nyumbani kwao, walikuwa wanataka kumuua. Lakini Mungu akamtengenezea mlango wa kutokea. Sasa yuko mahali pale, anasema, he, nitafanyaje mimi? Ubaya mkubwa namna hii, nimkose Mungu? Na wewe mpendwa, kabla haujaenda kuvua nguo gesti, jiulize utafanyaje? Mambo hayo umkose Mungu, ubaya huu umkose Mungu. Mungu amekutunza hai. Yamkini umeishi katika hali ya uzinzi miaka yako yote, lakini hata hujapata ukimwi wala hujapata gonorea wala hujapata ugonjwa wowote ule mbaya. Mungu amekulinda namna hiyo. Sasa kwa nini? Hebu ifike wakati sasa tufanye maamuzi vijana, tufanye maamuzi wapendwa vijana, kwa watu wazima wote, tuache hali ya dhambi kwenye maisha yetu, tuikimbie dhambi kwa ujasiri. Ukitembea na Mungu sio kwamba dhambi itakukimbia, sio kwamba ndio utakaa kwenye kadunia kako fulani tena ndio itakufuata kweli kweli ili ikuangushe. Itakutokea sana ili uanguke, ila inakupasa kuishinda. Ashindaye atapewa taji. Dhambi inakuotea mlangoni, lakini lazima inakupasa uishinde. Amina. Ukiwa na Mungu hata kwenye majaribu yako, bado Mungu atakufadhili. Bado Mungu atakufadhili na atakusaidia. Utaifaulu hiyo shule, utatoka hapo salama. Ukiendelea hiyo hiyo sura ya 39 kitabu cha Mwanzo mstari wake wa 21 mpaka wa 23, neno la Mungu linasema namna hii: lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyeyafanya. Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya. Amina. Kwa hiyo tunaona baada ya kuikimbia dhambi, si kwamba hii safari ikaishia hapo. Kwa hiyo Yusufu akawa celebrated. Yusufu umekimbia dhambi, baraka hizo zikashuka. Hapana, nope, nope, nope. Haikuwa hivyo. Ilikuwaje? Akasingiziwa, akatupwa gerezani. Gerezani si kwamba ikatokea baada ya siku mbili tatu akaambiwa kwamba basi sasa tumeshagundua kumbe ni uongo, basi rudi kwenye nafasi yako au tukupandisha zaidi. Aliingia gerezani, akatumika gerezani, lakini alipoingia akapata kibali. Amina. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa pamoja na Mungu. Anasema, lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Aliingia gerezani pamoja na Mungu. Leo hii tunataka the celebrity life, posh life tuirudishe huko katika mambo ya Mungu. Mungu ana namna yake, Mungu ana njia zake. Roho Mtakatifu ndio mwalimu wa kweli. Tukae magotini pake tuweze tukasikia yale ambayo yanatupasa na nyakati ambazo tunakuwa tunaishi katika nyakati tofauti tofauti. Si kwamba baraka ni mbaya, baraka ni njema sana, baraka ni nzuri sana, lakini unapotaka sana baraka ujue pia kuna kujengwa ili uweze kuzimiliki hizo baraka. Lakini baraka utazipata tu. Ujue kwamba yuko Mungu atoaye baraka. Usikate tamaa mpendwa.
Una ndoto au una maono? Hiyo pekee ni vita kamili, lakini dawa ya kuweza kutimiza ndoto zako ni kutembea na Bwana kwenye njia zako zote. Amina. Utakapotembea na Bwana utafanikiwa katika njia zako zote. Unaona, yani the moment unakuwepo unasema wewe una maono, una jambo fulani ambalo unaliangalia, unalifikiria kwenye maisha yako ambalo ni jambo jema tu kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ujue hiyo peke yake ni vita. Yani just by having a vision in your life, by it itself, it is a warfare. Ukisoma hichi kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 18 mpaka wa 20, neno la Mungu linasema, wakamuona toka mbali, na kabla hawajakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Sasa wewe leo una ndoto alafu unataka ukae kiasara hasara. Una maono unataka ukae kiasara hasara. Hapana mpendwa, yaani hiyo peke yake ni vita. Kuwa nayo tu ni vita. Hapo bado hujaanza kuifanyia kazi. Ukianza kuifanyia kazi, je, itakuwaje? Sasa utatupwa gerezani uanze kulalamika, si hautafikia ndoto yako? Unapotupwa gerezani, simama imara. Leo wamekuja wamekuletea, sijui wamekuletea aibu gani, aibu limekupata. Sawa, aibu imenipata, lakini yuko Mungu aondoe aibu, itoe aibu, weka pembeni, songa mbele katika jina la Yesu, kwa sababu yuko Mungu anayezitazama njia zako, anayetembea na wewe mahali pote. Katika gereza anatembea na wewe, katika nyumba ya Potifa, ambako katika nyumba ya Farao Potifa anakutaka, unaenda anashindwa kutekeleza lile ambalo ameliazimia, anakusingizia, unakwenda gerezani, bado Mungu anakuwepo, yuko pamoja na wewe. Kwa hiyo usikate tamaa mpendwa, ninataka nikwambie, simama imara. Kwa hiyo ndoto pekee uliokuwepo nayo, sijui ni ndoto ambayo uko nayo ni ya kitaifa, ya kimataifa, ya kihuduma, ya kikazi, katika taasisi unaofanyia kazi, katika taifa, ndoto yoyote uliokuwepo nayo, chochote unachokifanya, jua ya kwamba hiyo pekee tayari ni vita kamili. Kwa hiyo lazima usimame imara, na utakapoanza kuifanyia kazi bado vita zitainuka tena, vita kali sana. Kwa hiyo lazima usimame imara katika jina la Yesu. Amina. Tunaona kwamba jambo hili lilipotokea, walipokuwa wanafanya ya kwao hawa ndugu wa Yusufu, wakajua ya kwamba hapo walijua kwamba wamemaliza, ila ndio kwanza Mungu alikuwa anaanza kazi. Ibilisi anatumia wale watu wetu wa karibu kutupiga vita. Ibilisi anatumia ndugu zetu, anatumia wanafamilia, anatumia marafiki zetu kutupiga vita, kwa sababu mtu wa mbali atakujuaje? Atajuaje nyendo zako? Kwa hiyo hata na wewe mpendwa, unayeona vita ndani ya familia, unayeona vita katika eneo lako ambalo upo, katika community yako, ujue ya kwamba Ibilisi anawatumia wale watu. Kwa hiyo na wewe acha kuchukia watu. Fanya vita, pigana vita vizuri, pigana vita na Ibilisi, wala usichukie mwanadamu awaye yoyote, kwa sababu hukumu ni yake Mungu, ama anatumika kwa kujua ama kwa kutokujua. Hilo liweke pembeni, hilo ni Mungu mwenyewe ndio atashughulika nalo, lakini wewe pigana vita. Ikiinuka siku nasema, unasikia moyoni mwako leo ni maombi ya vita, piga hiyo vita kweli kweli, haribu, teketeza, angusha chini hizo ngome, bomoa bomoa mpaka msingini, wala usiache hata kimoja. Ikiinuka siku unasema Roho Mtakatifu, leo nasikia ni ilale, nilale chini, ni mlingane Mungu ili niweze nikaona mambo matokeo fulani kwenye maisha yangu. Kaa chini, lala chini, garagara hapo chini, lala, muite Mungu kweli kweli kwa machozi, kwa usaidizi wa Roho Mtakatifu, nawe utaona mambo makubwa katika maisha yako. Lakini usikae kizembe ukakata tamaa, hapana, katika jina la Yesu. Hata ukiuliza wale wa fanya biashara, let's say wakubwa, influencers wakubwa katika dunia, wa kidunia tu wa kawaida, achana na huku kwa mambo ya Mungu. Jamani, kuna kujitoa, kuna wakati, kuna majira. Neno la Mungu linasema wazi, kila jambo na majira na wakati wake. Upo wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Ukipanda leo usitegemee kwamba kesho kutakapopambazuka utavuna matunda. Hata kama kesho kutwa utaona pamechipua, lakini hautaona indi limetoka katika hilo jani, kwa sababu bado ni changa. Mpaka likomae lifike wakati fulani, ndipo litakapotoa mahindi, na mahindi yenyewe yatakuwa bado hayajakomaa. Mpaka yatakapokomaa ndio utapoweza kwenda kuvuna na kuweza kuyatumia kwa chakula. Amina. Kwa hiyo Mpendwa, kila jambo lina majira na nyakati zake. Hapo ulipo usione kwamba hauendi mbele, mradi tu kama unajiona uko kinyume na mapenzi ya Mungu kwa namna yoyote, unaishi dhambi au umetoka nje ya njia za Mungu, rudi kwenye njia za Mungu, ipigane hiyo vita, ipigane hiyo vita vizuri katika jina la Yesu. Amina. Sasa leo wapendwa, ninataka twende tukaharibu kila vita iliyoko langoni, vita zilizoko langoni, vita ambazo zinatoka kwa watu wetu wa karibu, vita ambazo watu wetu wa karibu wanatumika kutuinulia katika maisha, vita iliyoko langoni, twende tukaipige sawasawa na Mungu akapate kwenda kukusaidia mpendwa, katika jina la Yesu. Amina. Lakini kabla hatujaipiga hii vita, usisahau, yamkini uliokoka ukarudi nyuma ama haujaokoka kabisa. Leo mpendwa, ninakuomba, Yesu ana haja na wewe na Yesu ana haja na maisha yako. Yesu anataka akumiliki, akutumie kwa ajili ya utukufu wake. Ukitumika kwa ajili ya utukufu wa Bwana Yesu, ujue mambo yako ni safi, mambo yako ni mazuri, kwa sababu utakuwa ndani ya kusudi la Mungu. Amina. Kwa hiyo twende sahihi mbele za Mungu. Wewe ambaye hujaokoka au ambaye umerudi nyuma, utaomba pamoja na mimi maombi haya ya sala ya toba, ili tuweze Mungu akaingia kwenye maisha yetu, tutoke huko katika njia mbaya, Mungu akatumiliki ili aweze akatupigania hii vita, kwa sababu hii vita ni yeye ndio anayetupigania. Amina. Basi twende, utarudia maombi haya nyuma yangu. Bwana Yesu, naja mbele zako, ninaomba unisamehe dhambi na makosa yangu yote. Ninaomba ufute maovu yote katika maisha yangu. Ninaomba Bwana ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninakukaribisha Bwana Yesu, uingie katika maisha yangu leo, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naomba ubadilishe maisha yangu leo, maisha yangu yaende sawasawa na vile utakavyo. Ninakuomba unisaidie, nipe neema ya kuacha dhambi kabisa, na nipe neema ya kuto kurudi nyuma katika jina la Yesu. Amina. Ninakushukuru Mungu kwa sababu ya neema ya wokovu katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa, hongera kwa kuokoka. Mungu ni mwema, Mungu akubariki sana. Basi nitaomba kwa jina la Yesu. Mungu wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako, ninakushukuru kwa ajili ya wapendwa hawa ambao Bwana Yesu leo wamekata shauri, wamesema ya kwamba wao wanataka kuingia katika agano na wewe Mungu wetu katika jina la Yesu. Wanakupokea wewe Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ninakuja mbele zako, ninawakabidhi mikononi mwako. Ninakuomba Bwana ukafuatilie kila mmoja mmoja, usimwache hata mmoja e Bwana. Ninakuomba Bwana ukawavushe katika shida wanazopita nazo. Ninakuomba Bwana ukawasaidie wasirudi nyuma tena. Ninakuomba Bwana wape neema ya kuweza kushinda dhambi katika jina la Yesu. Ninakuomba Bwana wape neema ya kuweza kushinda zile dhambi zinazowazinga kwa upesi, ambazo mara kwa mara zimewafanya kurudi nyuma kule ambako wametoka na kujikuta kwamba wanakukosea tena na tena. Ninakuja mbele zako e Bwana, ninawaleta mbele zako, ninaita Bwana Yesu, damu yako ikapate kwenda kuwasafisha, ikatakase njia zao zote, ikatakase anga lao, ikawatakase sasa katika hatua zao zote katika jina la Yesu wa Nazareti. Basi majira haya ninakuomba Bwana, ninaomba uwape Roho yako Mtakatifu e Bwana katika jina la Yesu wa Nazareti, ili akapate kwenda kuwasaidia waweze kujua ni yapi ambayo yanawapasa kuyafanya, nao wakapate kwenda kutii, nao wakapate kwenda kutenda. Naomba uondoe moyo wa jiwe ndani yao, kaweke moyo wa nyama, ili wakayatende ya mapenzi yako kwa ukamilifu na utimilifu wako e Bwana, katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Basi Mungu wangu na Baba yangu, ninakuja mbele zako majirani, naenda kupiga vita, ninakwenda kinyume na kila roho za vizuizi, roho za uharibifu zote e Bwana, kila roho za kurudishwa nyuma ninaenda kuzipindua na kuziharibu sahi kwa jina la Yesu. Nakwenda kinyume na roho za dhambi, nakwenda kinyume na roho za malipizi na visasi, ninaziharibu na kuzisambaratisha. Ninawakabidhi watoto wako hawa mikononi mwako Bwana Yesu. Ninakuomba ukafuatilie mmoja mmoja, unamjua kila mmoja Bwana, unajua strength zake na weakness zake, unamjua kila mmoja. Ninakuomba Bwana ukapate kwenda kutenda, ninakuomba Bwana ukapate kwenda kufanya katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Ninakushukuru Mungu kwa sababu wewe ni mwema, ninakushukuru Bwana kwa sababu wewe ni mwaminifu. Sifa, shukrani na utukufu zote ninazirudisha kwako Mungu usiyeshindwa, ni katika jina la Yesu, amina. Basi mpendwa, majira twende tukafanye vita sasa kwenye kila vita iliyoko langoni, kila vita inayotoka ndani, kila vita inayotoka ndani inayotupiga, inayotuzuia tushindwe kupiga hatua kwenye maisha yetu, twende tukaivunje, tukavuruge, tukasambaratisha hizo nguvu zote, ili tuweze tukapiga hatua tukafike kwenye hatima zetu kwa jina la Yesu. Tukaombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakuja mbele zako, tunakushukuru, tunasema ni asante Bwana. Majira haya tunakushukuru Bwana hata kwa ajili ya muda huu Bwana. Tizama ziko vita zilizoko langoni zinazotupiga kwa siri Bwana Yesu. Nafanya vita saini na uingia ulimwengu wa roho kwa damu ya mwana kondoo na kwa Nguvu za Roho Mtakatifu nafanya vita na kila vita iliyoko langoni, ninakwenda kinyume nayo sasa katika jina la Yesu wa Nazareti. Vita zinazotoka kwenye miungu, miungu ya kifamilia, miungu ya kitaifa, miungu ya kikabila, miungu ya kualikwa, ninafanya vita sasa katika jina la Yesu wa Nazareti. Nafanya vita sasa katika ulimwengu wa roho, nafanya vita sasa na kila miungu, e Bwana, kila vita zilizoko langoni Bwana, zinazoletwa na miungu, kila vita zilizoko langoni Bwana, zinazoletwa, zinazokaribishwa Bwana, ninafanya vita, ninapindua na kuharibu na kusambaratisha sasa katika jina la Yesu wa Nazareti. Asiwepo yoyote yule ambaye atafungua milango kwa ajili ya miungu yoyote ile ya kuletwa, miungu yoyote ile ya kukaribishwa Bwana, tunakataa. Imeandikwa hivi, leo tutachagua tunayetaka kumtumikia. Mimi na nyumba yangu tumechagua kutumikia wewe Bwana Yesu. Tunakataa miungu yote ya kigeni, tunakataa miungu yote ya kuletwa, tunakataa miungu yote ya kukaribishwa katika jina la Yesu. Tunafunga milango, haitaingia miungu ya kukaribishwa katika jina la Yesu wa Nazareti. Mungu wetu na Baba yetu, na hata hiyo miungu ya kukaribishwa ikatokea yoyote yule akaileta katika jina la Yesu wa Nazareti, kama vile Dagoni alivyoanguka mbele ya sanduku la agano, ndivyo hivyo miungu itakavyoanguka katika jina la Yesu wa Nazareti. Mungu wetu na Baba yetu, tunakusihi ukapate kwenda kutawala. Tunafanya vita na kila vita, tunafanya vita sasa na vita za langoni, tunafanya vita sasa na mashambulizi ya langoni katika jina la Yesu wa Nazareti. Tunasambaratisha sasa, tunataka kwenda kufika katika hatima zetu. Wowote wanaosimama kwa ajili ya kuzuia hatua zetu wako malangoni kwa ajili ya kuzuia hatua zetu, wako malangoni, wamewekwa kama maajenti, wamewekwa Bwana kwa ajili ya kuzuia hatima zetu. Tunafanya vita sasa, tunawapangua, tunawaondoa sasa mbele yetu, tunakwenda katika hatima zetu, tunakwenda katika kule ambako Mungu ametukusudia. Tunafanya vita, tunawateketeza sasa katika jina la Yesu wa Nazareti. Tena tunaachilia confusion juu yao, tena tunaachilia confusion juu yao, tena tunaachilia upofu juu yao. Hawatatuona wale ambao wamezoea kutufuatilia kama monitoring spirit. Tunaenda kuwavunja, tunaenda kuwateketeza sasa katika jina la Yesu wa Nazareti. Ninasema tunakwenda kuvunja wote, ninasema tunakwenda kuharibu yote, ninasema tunakwenda kuteketeza yote kwa jina la Yesu wa Nazareti. Tunasambaratisha, tunaharibu, tunasambaratisha, tunaharibu, tunasambaratisha, tunaharibu, tunasambaratisha, tunaharibu, tunasambaratisha, tunaharibu. Nanyunyiza ni damu ya Yesu, ninanyunyiza ni damu ya mwana kondoo, ninanyunyiza ni damu ya Yesu, ninanyunyiza ni damu ya mwana kondoo, ninanyunyiza ni damu ya Yesu, ninanyunyiza ni damu ya mwana kondoo, ninanyunyiza ni damu ya Yesu, ninanyunyiza ni damu ya kondoo. Kila vita ya langoni lazima idondoke chini, tunabomoa bomoa mpaka katika misingi yote ya vita katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya neema na kibali chako. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa jinsi ambavyo unaendelea kututetea. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa jinsi ambavyo unaendelea kutusaidia katika jina la Yesu wa Nazareti. Tunafanya vita sasa katika jina la Yesu, tunaharibu kila vita zote za langoni, tunaziteketeza sahi kwa damu ya Yesu, tunaziteketeza sahi katika jina la Yesu, tunaziteketeza sahi kwa jina la Yesu, tunateketeza vita zote za langoni, tunaziteketeza katika jina la Yesu. Tunaamuru akapate kwenda kutuachilia yoyote yule aliyetushikilia kokote kule ambako ametoa sadaka, yamkini ametoa sadaka e Bwana katika miungu yao. Leo ninapeleka damu ya Yesu sasa ikafute sadaka zao, ninapeleka damu ya Yesu ikalipe sasa hizo sadaka zao. Tunapangua sasa laana zao, maneno mabaya tunayonenewa kokote kule e Bwana, kwa ajili ya kutuzuilia, kwa ajili ya kutukandamiza, kwa ajili ya kutufanya tushindwe kuinuka. Leo tunasambaratisha, tunapindua yote katika jina la Yesu. Tunakwenda kinyume, tunanyamazisha sauti zote za kichawi, tunazinyamazisha sauti zote za kiganga, tunazinyamazisha sahi katika jina la Yesu. Tunasambaratisha hizo ishara zote za kuzimu wanazoziinua kila wakati Bwana, tunazisambaratisha sasa, tunazinyamazisha kimya, tunakataa vipawa vya kichawi, tunakataa vipawa vya kuzimu katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana, tunakusihi ukapate kwenda kusimama na nguvu na uwezo wako Bwana, ukapate kwenda kutenda katika jina la Yesu wa Nazareti. Kila vita za langoni leo tunaziharibu, kila vita za langoni leo tunazisambaratisha katika jina la Yesu wa Nazareti. Kila vita za langoni leo tunaziharibu. Ninakwenda kinyume mapepo yote yanayoinuliwa, majeshi ya mapepo wachafu tunawasambaratisha sasa katika jina la Yesu. Tunaita moto wa Yesu sasa ukapate kwenda kuteketeza yote. Tunaita ni moto wa Yesu ukapate kwenda kuharibu yote katika jina la Yesu wa Nazareti. Tunaita ni moto wa Yesu sasa ukapate kwenda kuteketeza, ukapate kwenda kuharibu kila nguvu mbaya na kila kazi zote za giza. Bwana Yesu, ninakushukuru, ninasema ni asante. Wewe Mungu unatenda wala hapana mwingine. Hakuna wa kufananisha na wewe Mungu usiyeshindwa katika jina la Yesu. Na kwenda kinyume na roho zote za malipizi na za visasi. Ninazisambaratisha sahi katika jina la Yesu. Tunajikabidhi mikononi mwako, tunajiachilia mikononi mwako. Napasua, napasua, napasua hizo, ninapasua, ninapasua na kwenda kinyume sasa na hizo sauti zote za kuzimu. Kila sauti za kuzimu ninazinyamazisha kimya. Sauti zote za kuzimu ninazinyamazisha kimya. Sauti za kuzimu wanazoziinua kwa ajili ya kuja kuleta uharibifu ninazinyamazisha kimya katika jina la Yesu. Ninapindua yote sasa na kusambaratisha kwa jina la Yesu. Na kushukuru Mungu kwa sababu wewe ni mwema, na kushukuru Mungu kwa sababu wewe ni mwaminifu. Hakuna wa kufananishwa wala wa kulinganishwa na wewe. Ni wewe tu e Bwana, wala hapana mwingine. Bwana Yesu, pokea sifa, pokea utukufu, pokea shukrani, kwa sababu ni wewe pekee ndio unayetenda daima. Ninaomba ulinzi wako Bwana ukawe pamoja na sisi e Bwana. Ulinzi wako Bwana ukaambatane pamoja na watoto wako wote ewe Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti. Ninanyunyiza damu ya Yesu katika njia zetu zote. Damu ya Yesu ikapate kwenda kunena mema katika mipango yetu yote. Damu ya Yesu ikapate kwenda kunena mema katika familia zetu.
Tunaomba ulinzi wako Bwana Yesu katika familia zetu. Tunakataa zile roho zote za malipizi, tunaziharibu sasa katika jina la Yesu. Mungu nakuomba ukasimame mwenyewe ukapate kwenda kututetea, kwa sababu ni wewe tumekutegemea Bwana, ili tusiaibike milele. Tunaamini ya kwamba hatutaaibika hata kwa wakati mmoja katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana Yesu ninakushukuru. Basi mpendwa, natamka baraka na uzima juu yako, ninatamka ulinzi wa Mungu juu yako, ukawe pamoja na wewe katika njia zako zote, ukaendelee kuomba, ukaendelee kumlingana Mungu. Maombi yasiishie hapa, bali ukaendelee kuomba, ukaendelee kumtafuta Mungu. Roho Mtakatifu akapate kwenda kusemezana na wewe, ukajue ni yapi yanayokupasa kufanya, ukajue ni namna gani utakavyoenenda ili ukatembee na Mungu, ili ukafanikiwe katika njia zako zote. Ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Amina. Ninaomba maombi yote haya katika jina la Yesu. Amina. Asante Yesu kwa sababu ya neema yako. Asante kwa ajili ya upendo wako. Asante Bwana Yesu. Roho Mtakatifu ninakushukuru.
I will not forget you all my days.
Sifa na utukufu ninazirudisha kwako katika jina la Yesu. Amina. Asante Yesu.
Every situation you have never failed.
Yesu ni ushuhuda Roho Mtakatifu, asante.
Yahweh, Yahweh.
Haleluya, upendo wako Bwana Yesu. Asante Yesu Mtakatifu, sifa na utukufu nazirudisha kwako.
Yahweh, Yahweh.
Baba, nimekufungulia roho zetu zote. Bwana, yale ambayo umemkusudia Bwana, ukawaonyeshe ukakuwa Bwana katika jina la Yesu.
I will not forget. I will not forget you all my days.
Katika kwake mimi Bwana, ninakuwa nisije nikabaki katika nafasi yako hata kwa wakati mmoja katika jina la Yesu.
Every situation you have never failed. Yahweh, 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 Yahweh. I will not forget you all my days. Every situation you have never failed. Yahweh, Yahweh.
Yahweh, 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 Yahweh.
Yahweh, Yahweh.
Yahweh, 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 Yahweh.
I will not forget you. I will not forget you all my days.
In every situation you have made
Every situation you have never